Mara moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisoma aya mbili, moja iko mwisho wa Suratul Maida na nyingine imo ndani ya Suratu Ibrahim. Aya yenyewe mmoja, Nabii Isa alayhi salam anasema, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nabii Isa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na kaumu yake, ya Rabbi, ukiwaadhibu ni waja wako, lakini ukiwasamehe wewe ndio mwenye nguvu na wewe ndio mwenye hekima. Kisha katika Suratu Ibrahim, Nabii Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Watakokuasi wewe unao uwezo wa kuwasamehe, lakini ambaye ameenda kinyume hali inarudi kwako. Mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazisoma aya hizi mbili akawa analia kilio kizito. Jibril akatumwa aje amuulize nini kinachomliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafika pale na Allah anajua kinachomliza mtume wetu. Alipofika Jibril akamwambia, ya Muhammad, nini kinachokulizwa? Nimetumwa na Mola wako. Anamwambia, ummati, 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 umma wangu, umma wangu, umma wangu. Arudi Jibril arejesha jibu kwamba anafikiria umma wake nao watakuwa na hali gani. Inashuka aya, anaambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, utapewa na Mola wako yale yote ambayo kwamba wenye kuyatarajia wewe Muhammad mpaka uridhike. Na hivyo hivyo tu, sio hivyo. Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli, hakika ya kila mtume, inna likulli nabiyin da'wa, kila mtume ana dua ambayo kwamba anaiomba na ile dua anakubaliwa. Kila mtume amepewa jambo hilo, lakini yeye anasema nimeificha dua yangu, nimeiweka kwa ajili ya watu gani ya Rasulullah? Kwa ajili ya nafsi yake? Kwa ajili ya ahli baitihi, watu wa nyumbani kwake? La, liajili ummatihi, kwa ajili ya umma wake. Wewe umefanya nini kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?